Tuingie kwenye somo kama somo, ad-darsu al-khamis, somo la tano. Haya ni mazungumzo kati ya al-mudarris na Hamid na wanafunzi wengine. Anasema al-mudarris, mwanafunzi, mwalimu, man fataha baba al-fasli, nani amefungua mlango wa darasani? Man fataha baba al-fasli. Ukitazama hapa baba ina fatha. Man fataha baba al-fasli, maana yake hiyo ni maf'ulun bih. Man fataha baba al-fasli, maana hapo hiyo baba ni maf'ulun bihi. Kisha fa'il iko wapi? Mtendaji wa kitendo yuko wapi? Man fataha baba al-fasl, mtendaji wa kitendo yuko wapi? Tutakuja kuona baadaye inshallah. Lakini kama mtu anafahamu atajibu inbox inshallah, tutatoa majibu hapa kwenye group. Lakini fa'il yuko yule ambaye atafahamu atajibu, lakini nahofia kuitoa hii kanuni hapa huenda ikawachanganya baadhi ya watu. Namba mbili, Hamid anasema ana fatahtuhu, mimi nimefungua mlango wa darasani. Ana fatahtuhu. Kwa sababu man fataha baba al-fasli, baba ni maf'ulun bihi, lakini pia ni mudhaf, al-fasli ni mudhafun ilayhi. Ana fatahtuhu, mimi nimefungua mlango. Fatahtuhu, fatahtu tu ndiye fa'il na hu ni maf'ulun bihi. Anasema al-mudarris, wa man fataha an-nawafidha, na nani amefungua madirisha? Wa man fataha an-nawafidha, an-nawafidha ni maf'ulun bihi, ndio maana ina fatha. Anasema Ali, ana fatahtuha, mimi nimefungua haya madirisha. Ana fatahtuha, mimi nimefungua haya madirisha. Anasema al-mudarris, man kasara hadha al-maktaba, nani amevunja hii meza? Man kasara hadha al-maktaba, nani amevunja hii meza? A anta kasartahu ya Hashimu, je, ni wewe umevunja ya Hashim? A anta kasartahu ya Hashimu, je, ni wewe umevunja hivi Hashim? Sema Hashim, la, hapana, inni ma kasartuhu, kwa hakika mimi sijavunja hiyo meza. Msisitizo kwa inni, inni ma kasartuhu, kwa hakika mimi sijavunja. Anasema al-mudarris, arajaa Zakaria wa Hamza wa Uthman min Makkah, je, amerejea Zakaria na Hamza na Uthman kutoka Makka? Arajaa Zakaria wa Hamza wa Uthman min Makkah, je, amerejea Zakaria na Hamza na Uthman kutoka Makka? Hapa lao angetanguliza majina kabla ya kitendo, manake ngoja Zakaria wa Hamza wa Uthman, ingekuwa ni kitendo kingekuwaje? Inakuwa ni swali lako wewe sasa, utajibu inbox inshallah. Tulielezea kuwa ni aidha useme sami'a an-nasu al-adhana, wamesikia watu adhana, au useme an-nasu sami'u al-adhana. Kwa kanuni hiyo ni vile vile hapa itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa kanuni hii pia utaweza kujibu swali hili. Ikitangulia majina kitendo kitakuwa na no. Anasema Hamid, la, hapana, ma raja'u, ma raja'u, hawajarejea, ma raja'u. Anasema Abbas, ya ustadh, ya ustadh, ya mwalimu, kharaja at-tullabu al-judud wa dhahabu ila al-mudiri, wametoka wanafunzi wapya na wameenda kwa mudiri. Kharaja at-tullabu al-judud wa dhahabu ila al-mudiri, wametoka wanafunzi wapya na wameenda kwa mudiri. Dhahabu, kwa fa'il hapo ni hiyo wao, wao jamaa ni fa'il. Isma al-mudarris, afahimta ad-darsa ya Talhatu, je, umefahamu somo ya Talha? Afahimta ad-darsa ya Talhatu, je, umefahamu somo ya Talha? Sema Talha, naam, fahimtuhu jayidan, fahimtuhu jayidan, ndio nimefahamu ile somo vizuri mno. Fahimtuhu jayidan, nimefahamu ile somo vizuri mno. Nasema al-mudarrisu, akatabta al-ajwibata ya Faisalu, je, umeandika majawabu ewe Faisal? Akatabta al-ajwibata ya Faisal, je, umeandika majawabu ewe Faisal? Al-ajwiba ni wingi wa jawabu. Jawabu ni jibu moja, jawabani majibu mawili, ajwiba ni majibu mengi, ajwibatun. Na Faisal, la, ma katabtuha, hapana, sijaandika hayo majawabu. Ma katabtuha, sijaandika hayo majawabu. Sema mudarrisu, limadha, kwa nini? Limadha ma katabtaha, kwa nini hujaandika? Maana yake Faisal, liannani ma fahimtu al-as'ilata, kwa sababu mimi sijafahamu maswali. Liannani ma fahimtu al-as'ilata, kwa sababu mimi sijafahamu maswali. Nasema al-mudarrisu, ahafidhta surat al-fajr ya Ibrahim, je, umehifadhi surat al-fajr ewe Ibrahim? Ahafidhta surat al-fajr, hii hafidhta hii tano fa'il hapa, dhamiri hiyo, na surata ni maf'ul bihi, maana na fatha. Surat al-fajr ni surat ni mudhaf, al-fajr ni mudhaf ilayhi. Nasema Ibrahim, naam, ndiyo, hafidhtuha, nimehifadhi. Wa hafidhtu surat at-tin aidan, na nimehifadhi surat at-tin vile vile. Wa hafidhtu surat at-tin aidan, na nimehifadhi surat at-tin, wat-tin waz-zaitun.
Kisha nambari ajib an al-as'ilati al-atiya, swali namba 1 na 2 tutayaruka kwa sababu ni maswali kutokana na hiyo habari. Tutaenda kwenye swali namba 3 moja kwa moja. Taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Akatoa namba 1 al-Qur'an, kisha katika sentensi qaraa at-talibu al-Qur'ana, amesoma mwanafunzi Qur'an. Qaraa at-talibu al-Qur'ana, amesoma mwanafunzi Qur'an. Wa qaraa at-talibu fa'il huyo, al-Qur'ana maf'ulun bih na fatha. Kisha akasema chini hapo ad-darsu, somo. Kataba al-mudarrisu ad-darsa, ameandika mwalimu somo. Kataba al-mudarrisu ad-darsa, kataba kitendo, al-mudarrisu fa'il, ad-darsa maf'ulun bih, mtende wa mtendo. Kisha mbele kaandika al-qahwatu, kahawa. Shariba ad-dhaifu al-qahwata, amekunywa mgeni kahawa. Shariba ad-dhaifu al-qahwata, amekunywa mgeni kahawa. Kwa dhaifu ni fa'il, al-qahwata ndiye maf'ulun bih. Ukigeuza inakuwa umeharibu sasa. Shariba ad-dhaifa al-qahwatu, amekunywa kahawa mgeni. Kahawa ndiyo imenywa mgeni, kwa inakuwa ni tofauti, haileti maana. Kwa fa'il utampa dhamma, maf'ul bihi utampa fatha. Albabu, mlango. Fatahat Aminatu albaba, amefungua Amina mlango. Fatahat Aminatu fa'il Amina, albaba ni maf'ul bih. Kisha katika chini hapo qaraa at-talibu al-Qur'ana, qaraa ni fi'l, al-fi'lu, kisha at-talibu ndiye al-fa'ilu, mtendaji, al-Qur'ana ndiye al-maf'ul bih, ndiye mtendwa aliyesomwa. Kisha namba 4 nasema kwa kanuni ile ile, al-fa'il anakuwa ni ana dhamma, maf'ul bihi anakuwa na fatha. Naam. Sema ayin al-fa'ila, ainisha mtendaji, wal maf'ula bihi, na mtendwa, fil jumal al-atiya, katika sentensi zifuatazo. Dha khattan wahidan tahta al-fa'ili, weka mstari mmoja chini ya fa'il, wa khattaini tahta al-maf'ul bihi, tahta al-maf'ul bihi, na weka mstari miwili chini ya mtendwa. Washkil akhira kulli minhuma, na weka shekli kwenye kila neno mwisho wake. Katika kila neno weka shekli mwisho wake. Kwa kama ni fa'il utaweka dhamma, kama ni maf'ul bihi utaweka fatha. Na moja ni kasara tiflu alqalama, kasara tiflu alqalama, amevunja mtoto kalamu. Kwa tiflu ni fa'il, alqalama ni maf'ul bihi na kuna fatha. Namba 2, ghasalat Aminatu almindila, ameosha Amina leso, ameosha Amina leso. Ghasalat Aminatu fa'il huyo, almindila maf'ul bih. Namba 3, akala Usamatu alinaba, amekula Usama zabibu. Wa akalat zawjatuhu almauza, na amekula mke wake ndizi. Akala Usamatu alinaba, Usama ni alfa'il, alinaba ni maf'ul bih. Wa akalat zawjatuhu, zawjatuhu wi zawjatu ni fa'il na dhamma, na almauza maf'ul bih na fatha. Namba 4, sharibat albaqaratu almaa, amekunywa ng'ombe maji. Sharibat albaqaratu, albaqaratu ni fa'il na almaa ni maf'ul bih. Namba 5, hafidha Hamzatu alquran, amehifadhi Hamza Quran. Hafidha Hamzatu alquran, amehifadhi Hamza Quran. Kwa Hamza ni fa'il, alqur'ana maf'ulun bih na fatha. Namba 6, darabat Fatimatu bintaha, amempiga Fatima binti yake. Darabat Fatimatu bintaha, amempiga Fatima binti yake. Kwa Fatimatu ndi fa'il, binta maf'ulun bih ni mudhaf, hiyo ha ndio mudhaf ilayhi. Qatala ar-rajulu al-hayyata bilhajari, amemuua mtu nyoka kwa jiwe. Qatala ar-rajulu, ar-rajulu ndi fa'il, ndiye aliyeua. Al-hayyata ndi maf'ul bih, aliuliwa. Bilhajari, kwa jiwe. Bi ni alfu ya jari ya kasra, ndio maana al-hajari ni chini kasra, bilhajari. Namba 8, sami'a Bilalun al-adhana wa dhahaba ila al-masjid, amesikia Bilal adhana na akaenda msikitini. Sami'a Bilalun al-adhana wa dhahaba ila al-masjid, amesikia Bilal adhana na akaenda msikitini. Sami'a ni kitendo fi'l, Bilalun ndi fa'il, adhana kwa fatha ni maf'ulun bih. Namba 9, kataba al-mudarrisu ad-darsa ala saburati, ameandika mwalimu somo juu ya ubao. Swali namba 7, qatala ar-rajulu al-hayyata bilhajari, amemuua mtu nyoka kwa jiwe. Qatala ar-rajulu, ar-rajulu ndi fa'il, ndiye ana dhamma hapo. Qatala ar-rajulu al-hayyata, al-hayyata ndiye maf'ulun bihi, ana fatha, bilhajari kwa jiwe. Namba 8, sami'a Bilalun al-adhana wa dhahaba ila al-masjid, amesikia Bilal adhana na ameenda msikitini. Sami'a Bilalun, Bilalun ndiye fa'il, amesikia Bilal al-adhana, al-adhana na fatha ndiye maf'ulun bihi.
Wa dhahaba ila almasjid, na akaenda msikitini. Dhahaba fa'il yake yuko wapi? Fa'il wa dhahaba takuja baadaye inshallah, taelekeza hii kanuni. Ila kwa sasa tuendelee na somo kwa sababu kanuni hii huenda ikawachanganya baadhi ya watu. Namba 9, kataba almudarrisu darsa ala saburati, ameandika mwalimu somo juu ya ubao. Kataba almudarrisu, ameandika mwalimu. Almudarrisu dhamma, hiyo ni fa'il. Ad-darsa ni maf'ulun bihi, ana fatha. So, somo ndio limeandikwa. Ala saburati, juu ya ubao. Namba 10, fataha albaqalu dukana fi saati athaminati, amefungua. Albaqal ni yule mtu anayeuza mboga mboga, amefungua duka fi saati athaminati, saa 2. As-saatu athamina ni 8, lakini muda wa Kiarabu unasoma kama Kiingereza. Kwa as-saatu athamina saa 8 inakuwa ni saa 2. As-saatu athamina ni saa 2. Kwa fataha albaqalu dukana fi saati athamina, kwa amefungua albaqal, inaweza kuwa ni muuza duka au muuzaji mboga mboga, yote ni sawa. Kwa albaqal hapa ndiye fa'il, albaqal ndiye fa'il, dukana ndiye maf'ulun bihi fi saati athaminati, saa 2. Swali namba 5 nasema akmil aljumala alatiyata, kamilisha sentensi zifuatazo bikalimatin munasibatin, kwa maneno yenye kunasibiana, wadhibitha bishakli, na dhibiti ya maneno kwa shakli. Kwa hapa ametoa sentence lakini kuna sehemu ziko wazi, nataka wewe ujaze. Utaangalia jina la kuweka hapo, utaangalia kitendo cha kuweka hapo. Maana ni either jina, fa'il, maf'ul au fi'l, utaweka hapo. Na moja, man fataha, man fataha, nani amefungua? Kwa utaweka kinachofunguliwa hapo. Kwa either kuweka mlango au dirisha au friji. Kwa man fataha albaba, nani amefungua mlango? Kwa man fataha albaba, nani amefungua mlango? Au unaweza kusema man fataha an-nawafidha, man fataha an-nawafidha, nani amefungua dirisha? Mfano hivyo pia. Namba 2, ghasalat ukhti, ameosha dada yangu. Ghasalat ukhti, ameosha dada yangu au amefua dada yangu, kwa maana zote mbili. Kwa unaweza kusema ghasalat ukhti malabisaha, amefua dada yangu nguo zake, mfano hivyo. Ghasalat ukhti malabisaha, maf'ul bihi inakuwa na fatha, malabisaha, au kasema almalabisa kwa fatha basi. Ghasalat ukhti almalabisa au ghasalat ukhti alqamisa, amefua dada yangu kanzu, mfano hivyo. Mtatu, dash arrajulu alhayyata bil'aswa, mwanaume nyoka kwa fimbo, kwa itakuwa amemuua, kwa itakuwa ni qatala arrajulu alhayyata bil'aswa, amemuua mwanaume nyoka kwa fimbo. Au unaweza kusema daraba arrajulu alhayyata, amempiga mtu nyoka bil'aswa kwa fimbo, bil'aswa kwa fimbo. Namba 4, dash Yusufu alqahwata, Yusufu afu na kahawa, kwa bila shaka amekunywa. Shariba Yusufu alqahwata, amekunywa Yusuf kahawa. Shariba Yusufu alqahwata, amekunywa Yusuf kahawa. Yusuf. Namba 5, kataba almudarrisu dash ala saburati, ameandika mwalimu, bila shaka ameandika somo. Kwa kataba almudarrisu darsa ala saburati, ameandika mwalimu somo juu ya ubao. Ad-darsa kwa fatha, maf'ulun bihi. Namba 6, dash Suad, Suadu alkhubza, Suad mwanamke, alkhubza kwa itakuwa ni amekula Suad. Akalat Suadu alkhubza, amekula Suad mkate. Akalat kwa sababu ni mwanamke, akalat Suadu fa'il huyu, alkhubza maf'ulun bihi. Namba 7, qara'tu, nimesoma mimi. Qara'tu, ana qara'tu, unasema ana qara'tu alqur'ana, nimesoma Qur'an. Ana qara'tu alqur'ana, au unasema ana qara'tu kitaban, nimesoma kitabu. Kitaban, kitabu akifahamiki. Namba 8, dash al-adhana ya Hamzatu. Al-adhana, kwa namuuliza Hamza, umesikia adhana? Utaambia asami'ta al-adhana ya Hamzatu, umesikia adhana ewe Hamza? Angekuwa ni mwanamke kama mfano Aisha, alikuwa asami'ti al-adhana ya Aishatu, je, umesikia adhana ewe Aisha? Asami'ti al-adhana. Namba 9, dash at-tajiru dukana, mfanyabiashara dukani, alikuwa amefungua. Kwa fataha at-tajiru dukana, amefungua mfanyabiashara duka. Fataha at-tajiru dukana, amefungua mfanyabiashara duka. Kama ni kufunga inakuwa ni aghlaqa. Aghlaqa at-tajiru dukana, amefunga mfanyabiashara duka. Naam. Namba 10, dash at-tullabu min al-fasli. Min al-fasli, kutoka darasani, kwa atakuwa wametoka. Kharaja at-tullabu min al-fasli, wametoka wanafunzi darasani. Kharaja at-tullabu min al-fasli, wametoka wanafunzi darasani. Swali namba 6, ij'al kullan Min alkalimati alatiyati, jalia katika kila jina katika maneno yafuatayo maf'ulan bihi, iwe ni maf'ulun bihi, wadhbitu akhiraha, na dhibiti mwisho wake. Kwa hiyo hapa nataka majina haya uyafanye kuwa ni maf'ulun bihi, kwa inabidi uje na kitendo na fa'il. Na moja ni alquran, Quran. Kwa hiyo itakuwa ni qaraa Hamzatu alqur'ana. Kwa alquran inaweza kawa ni qaraa Hamzatu alqur'ana, amesoma Hamza Quran. Qaraa Hamzatu alqur'ana, amesoma Hamza Quran. Au qaraa Muhammadun alqur'ana, amesoma Muhammad Quran. Quran maf'ulun bihi na fatha alqur'ana. Au mimi nimesoma Quran, nasema qara'tu alqur'ana, qara'tu, ana qara'tu alqur'ana, mimi nimesoma Quran. Chini yake ni at-tufah, epo at-tufah. Nasema akaltu tufaha, nimekula epo. Akaltu, mimi nimekula. Akaltu tufaha. Au akala Usamatu at-tufaha, amekula Usama tufaha epo. Au akalat Fatimatu tufaha, akalat Fatimatu tufaha, amekula Fatima tufaha. Akalat Aisha tufaha, amekula Aisha tufaha. Kwa kiwa mwanamke ni akalat, akalat. Kwa mwanaume akala, akala Muhammadun tufaha. Namba tatu, ad-darsu, somo. Sasa fahimtu darsa, mimi nimefahamu somo. Fahimtu darsa, darsa ni maf'ulun bihi. Unaweza kusema fahimtu darsa, nimefahamu somo. Fahimtu darsa. Au unaweza kusema fahima Muhammadun ad-darsa, amefahamu Muhammad somo. Fahima Muhammad ad-darsa. Au unaweza kusema katabtu darsa, nimeandika somo. Katabtu, neno kataba, kataba, katabtu darsa au kataba al-mudarrisu darsa, ameandika mwalimu somo, na mfano hivyo. Kisha alqahwatu, kahawa. Alqahwatu, sharibtu alqahwata, nimekunywa kahawa. Sharibtu au anta sharibta alqahwata, wewe umekunywa kahawa. Sharibta au anti, mwanamke, anti sharibti alqahwata, wewe mwanamke umekunywa kahawa. Shariba Hamzatu alqahwata, amekunywa Hamza kahawa. Au sharibat Aminatu alqahwata, amekunywa Amina kahawa. Kisha albabu, mlango. Fatahtu albaba, nimefungua mlango. Fataha Muhammadun baba alfasli, amefungua Muhammad mlango wa darasa. Fataha almudarrisu albaba, amefungua mwalimu mlango, na mfano hivyo. Alqamisu, kanzu. Alqamisu, kanzu. Unaweza kusema ghasaltu alqamiswa, nimefua kanzu. Ghasaltu alqamiswa, nimefua kanzu. Ishtara, amenunua. Ishtara, ingawa kitendo kidogo ni kigumu, tutakuja kuona baadaye, lakini ishtara, amenunua. Unasema ishtaraitu alqamiswa, nimenunua kanzu. Ishtaraitu alqamiswa, nimenunua kanzu. Ishtaraitu alqamisa aljamila, nimenunua kanzu ile nzuri. Ishtaraitu alqamisa aljamila, nimenunua ile kanzu nzuri.